Cha maafa kiko chini ya ofisi ya waziri mkuu. Swala la maafa ni swala la kitaaluma, ni swala la kitaalamu. Kwa mfano, mnajadiliana kwa pamoja, nasema brainstorming, unasikiliza mawazo ya watu mbalimbali, mawazo shirikishi. Kuna mawazo jumuishi, lakini kuna mawazo shirikishi, unawashirikisha watu kwa pamoja. Ukishapata zile hisia na utaratibu, wengine watakuwa, kila mtu atatoa mawazo yake kwenye ngazi mbalimbali, then unayapangua yanakuwa kwenye makundi makuu mawili: kundi la wingi wa matatizo na kundi la ubora wa matatizo yenyewe, namna ya kuyashughulikia. Yani wanasema classification in terms of quality na quantity. Ukishapata ile, sasa namna gani una respond, namna gani utaweza kujikinga nayo au namna gani utayashughulikia. Na sasa ukishajipanga namna ile, namna gani ya kuhakikisha hayatokei tena. Kwa hiyo ni swala la kitaalamu na ni taaluma kubwa sana duniani leo hii. Nilibahatika kwa kweli nikiri kwamba nimebobea kwenye eneo hili. Hata andishi langu la thesis yangu kule Uholanzi nimeandikia kuhusu disaster management. Kwa hiyo nacho kitabu ambacho nikiandikia kwenye andishi niliandika kwenye masuala haya. Sasa taasisi hii tunayosema ikiundwa inakuwa na wataalamu. Nitatoa mfano. Mwaka tarehe 29, kama sijakosea, tarehe 29 ya mwezi wa 3 mwaka wa 2013, wakati jengo limeanguka siku ya Ijumaa Kuu, limeanguka hapo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Uokoaji wa wale watu waliokufa kule ndani walikuwa ni takriban 30 na kitu, na waliookolewa walikuwa ni 20 na kitu, jumla walikuwa 57. Lakini mama mmoja mzee alituambia kwamba kuna watu walikuwa wanacheza cheza draft hapo na walikuwa wanafanya hivi, lakini mamlaka zilikuwa zinasema leo ilikuwa ni Ijumaa Kuu, kwa hivyo hakuna haja ya kufuatilia hii. Kwa hivyo watu wakaenda wakachukua vifaa, wakati wa kuokoa ndio tukaua wale watu kule ndani. Namna bora ya kuokoa kulikuwa hakuna taaluma ya namna hiyo. Tumeshuhudia 2012 mwezi wa 12 mafuriko yaliyotokea Dar es Salaam. Nampigia mkuu wa mkoa wakati huo Mike Sadiki, namwambia tufanye moja mbili, anasema hebu tusubiri tutakutana kamati ya ulinzi na usalama mchana saa 5 tupange mkakati bora. Watu wanakufa alafu nasubiri kamati ya ulinzi na usalama ili mpange mkakati bora. Kwa hivyo niseme tu kwamba hizi za kusema kamati za ulinzi na usalama hawana taaluma hizo. Kamati za kata hawana taaluma hizo, sijui kamati za mikoa. Kwa hivyo ni swala la kitaaluma, ni swala la kitaalamu. Uhai wa binadamu huwezi ukauweka kwenye gharama ya fedha. Hiyo unatakiwa uwekeze kwa uwezo wako wote ili kuwa na chombo hiki ambacho ni chombo kinachotakiwa kiwe cha kitaalamu. Ni kwa mfano ilivyo TRA na makusanyo ya mapato. TRA kazi yake Tanzania Revenue Authority. Sio kila mtu anasema basi mwanasiasa au mtu yoyote sijui unde ni kamati za TRA. Na taasisi hiyo inatakiwa iundwe kwa misingi ya kuweza kufanya kazi yake kwa misingi ya sheria na utaratibu uliopo, na kuna best practice duniani huko ambazo namna gani wanaweza kusimamia vyombo vya namna hii. Na ndio maana unakuta 96% ya majanga yote yanasababishwa na binadamu. Kwa hivyo kuna zaidi ya haya yanayofanyika sasa hivi. Swala la majanga sio swala la vyandarua tu au swala sio la chakula au swala kubeba watu kuwaweka darasani au kuwaweka madarasani au kwenye majumba fulani kama wamepata na matatizo, ni zaidi ya hapo. Kwa mfano kuna ubishano sasa hivi unaendelea, nani amelima mabondeni, nani alifanya hivi? Je, wale watu walikuwa na taaluma hiyo wanajitambua? Na kama walikuwa wanajitambui, wamepewaje elimu? Kuna mfumo wa elimu iliyo rasmi na mfumo wa elimu sio rasmi, yote kwa pamoja unaeleta. Kwa hivyo ni swala la wanataaluma, ni swala la vitendea kazi, ni swala la kujiandaa tayari kwa kutambua thamani ya uhai wa binadamu. Kwanza. La pili, tunazungumzia kuhusu baada ya hilo la taifa linalotuhusu wote la utu wa binadamu, tunazungumzia kuhusu chama chetu ya NCCR-MAGEUZI. Tunajua mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na tumebaki na takribani miezi 8 tu tuingie kwenye uchaguzi mkuu wa rais wa Jamhuri ya Muungano, rais wa Zanzibar, wabunge, wajumbe wa baraza la wawakilishi pamoja na mabaraza ya madiwani. NCCR-MAGEUZI ni waasisi wa mageuzi ya nchi ya Tanzania. Historia hiyo tunaijua sote kwa pamoja, na kwa kuwa uchaguzi huu Licha yaliyotokea huko nyuma yote, sisi jana tulifanya kikao cha kamati ya Halmashauri Kuu ya Taifa, yani viongozi wakuu na wale wajumbe wanaohusika. Kwa pamoja tukakubaliana kimsingi kwamba tutashiriki kwenye uchaguzi wa Oktoba, uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Tutashiriki kwenye ngazi zote. Tutashiriki kwenye ngazi ya rais, ngazi ya rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani. Sisi ni chama cha siasa na kusudio na lengo kuu la chama chote cha siasa ni kuchukua mamlaka yenye inayokubalika kwenye vyombo vya maamuzi ili tuweze tukatendea Watanzania, kuwafanyia Watanzania ile kazi ambayo iko kwa misingi ya katiba yetu. Kwa hivyo NCCR-Mageuzi tutagombea nafasi zote hizo. Na ili kuweza kuhalalisha, wiki ijayo tarehe 19 tumeitisha kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa kitafanyikia jijini Dar es Salaam, wajumbe kutoka mikoa yote, ili tuweze tukajenga mikakati na kuwa pamoja na kuanza shughuli hii na kuweza kutoa ratiba ya ndani ya chama namna ya kujiandaa vizuri kwa ajili ya kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Nashukuruni sana kwa kunisikiliza.